Ndani ya mtaa. Ndani ya mtaa. Ti, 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 ti. Ndani ya mtaa kuna mambo mengi.
Yaani binadamu sasa hivi wanakera. Mtu unadai chako lakini unaonekana mbaya, sio kwa sababu gani?
Shoga vipi? Mbona unaongea babani peke yako?
Yaani bora hata ulivyoniuliza. Hivi unajua vijumbe sasa hivi wanaumiza kichwa?
Eh, kumbe hayo mambo mpaka sasa hivi mtaani yapo.
Yapo shogangu, tena sasa hivi ndo yanazidi. Sijui unanielewa?
Eh, basi udugu wangu. Hapo unavyoniona mimi hapa naitwa Tabu Mkosalazi.
Ndani ya mtaa.
Wenyewe humu ndani.
Ndani ya mtaa kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa kuna vimbwe.
Ah, bibi habari yako?
Salama tu mama, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Haya, mzigo wangu vipi?
Mama, mi bado hali yangu haijakaa sawa.
Unasemaje?
Hapo unavyoniona ndugu yangu, sina radhi ya baba wala ya mama.
Kwa hiyo wewe sasa na mtu alovurugwa yani.
Kama unavyoniona mambo lele lele, udugu wangu, kama unavyoniona shoga yangu, unavyoniona hapa udugu wangu, katika huu mtaa sina hata wiki. Sasa hapa nilikuwa natafuta udugu ambao kunipa umbea huko Mburahati Manzese, nikipata uombea shoga yangu hata sitakuwa siendi.
Kwa hiyo wewe kiufupi unatafuta mbea mwenzio yani wa kuendana naye, safari za huko zikate, si ndio hivyo?
Kabisa udugu wangu.
Sasa ngoja nikuulize. Kwanza unaishi wapi?
Hapo kati hapo, sijui kwa mjumbe Abduli, sijui kwa mjumbe nani, mimi ndo napoishi shoga yangu.
Nishamjua. Nitakutimbia huko huko, sijui unanielewa?
Mkataba wangu unaujua. Ukishindwa kodi unaachia vitu vyako unaondoka. Unanipa funguo wangu. Ukipata hela yako utakuja vitu vyako nyumbani kwangu.
Mama, hata hivyo mbona miezi yote wanawahi kukupa? Huu nimekwama tu mzazi wangu. Naomba univumilie. Mama, mimi nilikuwa nakuomba nisaidie wiki moja tu. Yaani ukija hapa utakuta hela zako zote ni tayari nishazipata.
Wiki moja? Hivi ungekuwa mstaarabu wewe usingefuata nyumbani kwangu. Mimi mpaka kila siku nakuja mimi kiguna njia nakutafuta wewe. Hivi wewe kwa una shida na mtu unasema bwana na mama nina shida yangu hivi na hivi, hujaja kuniona. Mpaka nikufuata nyumbani kwako na leo tumebadilisha nimekuta kila siku kiguna njia nikija hapa sikukuti. Kwa hiyo leo umeniona nimekuja hapa kwa sababu nadai haki yangu, unaniambia oh mume wangu mimi nyumbani hatuelewani. Ananiambia kila siku nataka, yani sifanyi kazi zote na kukimbilia wewe. Nakuja kila siku na mkufuru. Leo nimekukuta nikasema napata riziki yangu. Kwa hiyo hiyo riziki yangu nataka kukaa na wewe mwenyewe.
Yaani kwenye chama cha umbea, shoga hapa umefika. Mimi ndo mbea oji jiji hili lote. Wananijua mimi ndo Najma Najma kweli kweli. Yaani niko huyu mmoja. Hatuko wawili wala watatu. Atakwambia mwingine huyu tofauti na mimi huyo kataa. Upo. Kwa hiyo mbea yako mama ukinipa usiku mimi asubuhi sha trend jiji zima. Umenipa mchana sekunde 5 nyingi tayari. Sijui unanielewa? Kwa hiyo shoga yangu karibu kwenye chama. Niache kwanza nikamfuate huyo kijumbe. Ananichanganya. Unajua ananichanganya? Yaani hiyo hela leo afe kipa afe beki. Sitaki kabisa kuchanganywa. Hela yangu mwenyewe nimeipatia tabu. Kwa nini anigee kalenda za kudaiana? Nilivyompa nilikuwa namfuata kwake, leo hii kunipa nimfuate yeye inahusu.
Kwani nyinyi wapangaji mna shida? Hivi nyumba zote mjaziona kwenye kuletea shida? Yaani kila mpangaji akuja hapa chumba changu mnaniletea mikosi nyinyi. Bibi naomba utoke. Sasa nakupa siku zangu hizi. Na utoa mguu wangu. Ukiona nimerudi hapa bibi wewe, unatafuta ubaya na mie.
Jitahidi tu mama kunibembelezea kwa baba. Mimi nitajitahidi nitalirekebisha mradi tuishi kwa amani.
Hilo ombi lako siku zote unazokaa kimya, sidhani kama mume wangu atakuelewa. Ila ujumbe wako naufikisha. Huu mguu ukitoka hapa, ukiona amekuja yeye utamaliza wewe.
Ndani ya mtaa. Ndani ya mtaa.
Haki ya Mungu mwaka huu. Sijui.
Ndani ya mtaa.
Basi udugu wangu, uombea na utaka ukinipa basi habari zako ziko mtaani, yani mambo lele lele.
Tutaungana udugu, sijali wala nini.
Hiyo imeisha shoga yangu. Haya udugu wangu, tutaona.
Kuulizia maeneo.
Haya usijali udugu wangu, kwa heri eh.
Haya poa.
Ndani ya mtaa.
Juzi kati katika pita zangu hapo kati hapo. Si nikakutana na mtoto. Mtoto mkali. Mtoto malaga ya kunde kaenda ndani sekunde. Toto cha kwanza limejikata, toto umbo namba 8.
Ndio baba.
Mtoto ukimwangalia kwanza mafuta ya huku, nyama hizi hapa, mifupa hii hapa, unamshikia kwa juu.
Tawile.
Huyo mtoto yani kwanza. Hizo sifa zake tu kwanza nakupa hapo kwanza. Hatujaingia kabisa ni kiundani, hizo sifa tu kwanza hapo nakumwagia huyo mtoto, sawa? Sasa yule mtoto nikasema mtoto sio kweli, lazima nimfuate nimkamate. Mtoto kama ananiita, ananiambia bwana njoo. Mimi nikaenda pale mtoto, unajua zile. Nikamtupia tupia maswaga yangu pale nini na nini na nini, mtoto kanielewa dakika za mwisho. Mtoto huu moja kwa moja mpaka geto. Nikazama naye ndani. Unajua zile mtoto kufika geto kwanza si ananiletea mapozi. Nikamwambia mama unataka nini? Bwana hapa kaninunulie viazi. Mimi moja kwa moja chukua viazi leta geto, ya mama ipo hapo kula. Mtoto kala sasa imefika mida ya show sasa.
Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa.
Habari yako dada?
Salama.
Samahani lakini kwa kusumbua.
Bila samahani, naweza kukusikiliza.
Mimi naitwa Afande Mingisi. Nimezunguka sana katika huu mtaa. Kuna mtu namtafuta.
Nani huyo?
Mama mmoja anaitwa Mama Jaki Utamu. Sijui utakuwa unamfahamu.
Mtoto piga sana show, piga sana. Sana show, nimepiga mpaka mtoto mwenyewe hoi. Mimi nimechoka bwana. Nimechoka bwana, niachie.
Tuache kidogo 87. Nilipataga katoto baba kamenyooka.
Ndio.
Kitu kisu. Baba lula. Baba, nikasafirisha kimataifa. Wewe unasema sijui umempeleka sijui hapa Sinza sijui wapi madukani. Baba mimi nikipeleka kimataifa baba. Kenya, Uganda, Nairobi, ukuja Kusoweto, kuja kufika Dar. Mtoto kaachandala baba.
Mwanangu pacha, mimi nakujua wili wili. Wewe mademu wa binadamu kwanza niambie.
Baba, mimi demu nikimkanyagia achomoi. Ni baba na mistari.
Oh, mwanangu pacha mimi namjua toka kitambo. Una mademu hivi. Ana lolote kwanza domo zege.
Ndiye mbaya.
Baba wewe sio
wananijua.
Huyu muongo, huyu muongo. Huu sasa kazi.
Sasa uongo gani tena?
Wewe unaweza. Sister, dadake. Samani.
Yeah, wewe vitu vyako.
Samani dadangu. Sasa dadangu. Bwana sister, si nikwambie kitu kimoja. Muone msikali wa nguo nyeusi yule peka kwa miwani wewe. Anakutangazia sana vibaya hapa mtaani. Yaani anasema yeye malaya kutupa.
Sasa vile vitu vyangu baba.
Vile?
Yaani pale mimi nikilengaga sikosi.
Unataka uende?
Na shabaha.
Unataka uende?
Na swaga. Natoa vitu.
Sikiliza sasa. Wewe si mkali Wewe si noma.
sana.
Noma. Subiria ashindwe arudi.
Sio ashindwe. Yaani akirudi tu mipaka. Napachika ni bandika bandua.
Unajua malaya kutupa. Wewe hapo kuzalilisha dadangu yule jamaa. Yaani anasema wewe sio mkubwa, sio mtoto, sio mzee. Yaani hapa mtaani wote unapita nao. Alafu isitoshe juzi tu anasema upigwa mtungu hapo na watu 10.
Yeah. Baba, ngoja. Nakuchapa huko. Si mnasema mimi muongo baba?
Yaani wewe muongo. Mimi kwanza mimi sikuamini hata kidogo mwanangu. Mambo yako ni fix fix muda wote.
Tulengoeshe vitu.
Au sio?
Mambo pale atabolonga bolonga pale, demu atamshindwa. Mtoto kanyoka.
Ule mshenzi kabisa. Sinkuitie malizane vizuri sasa ongee naye. Sinkuitie.
Mama Jaki Utamu. Kafanyaje kwani?
Ni mambo tu ya kiserikali. Kama kunisaidia kumpata itakuwa ni vizuri.
Mama Jaki Utamu namsikia sikia tu ila sijui anapokaa. Ila cha kukusaidia hapa unaweza ukasogea mbele kidogo huko maeneo kule, maana ndo naposikia ndo anapojulikana julikana huko. Unaweza ukampata ukiulizia.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo umesema nikaulizie maeneo huko. Basi nashukuru sana.
Asante.
Yule mtoto Sasa kumbe nini?
zile level zako zile.
Nikienda mimi mtoto namkalisha. Na kesho anakuja geto.
Acha basi.
Usiamini. Subiri mambo arudi. Huyo anarudi. Tulia, tulia.
Nenda kamalize. Usi mwamba? Nenda.
Siamniamini?
Nenda usi mwamba.
Dakika
mbili.
Ah, mbili sasa.
Nenda kamtengeneza.
Hizo. Hizo mtanizoea, subiri nageuka dakika oh.
Wewe mwamba mwanangu.
Dada mambo.
Sema shida yako.
Mzima wewe. Salamu kwanza, kitu cha muhimu kwanza kabisa ni salamu. Unajua sister yangu nilivyokuona umepita pale, nikasema huyu ni malaika kapita au ni binadamu? Eh? Nikasema bwana huyu dada kwa jinsi alivyo anahitaji matunzo, na kama unavyonijua Black Deer anahitaji mizo. Nyamwezi.
Hivi lengo lako kuu ni nini?
Lengo kuu la kufuata wewe sio kujitamba. Mimi najulikana mtaa mzima huu. Unajua ni mtu wa totozi. Kasema ngoja nije kumtilia voko dada yangu. Yeye dada yangu kwanza wewe ni mzuri. Alafu cha pili nimekuelewa. Yaani kifupi nataka kuwa na wewe. Ikiwezekana nikuoe nikuweke ndani.
Siku nyingine usijaribu ukanisimamisha kuongea upumbavu wako.
Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa, kuna mambo mengi.
Sasa hivi maskini unazo? Unayo ya kuganda juisi unazo? Wewe mama, wewe nini wewe lakini wewe mimi hapa na nini Jamani wewe nini lakini tutagongwa bure.
Nitakwambia tutaenda kuongea.
Vya kushindwa kujenga, ila bado wanapiga kelele mpaka asubuhi.
Shamaliza.
Tayari.
Zela kumaliza.
Nimemaliza baba.
Na ile bao
Umeliona? Bao, bao si ndio mapenzi yenyewe baba, mtoto kashaja. Si niliwaambia chomo yule.
Baba, huyu kapigwa. Si tumeona kabisa mbonge mbao. Oa baba mbanzi, wewe mwenzangu hujauona.
Hamna baba, ndo mapenzi ya Kikuria. Sasa mtoto Mkuria.
Ila Wakuria ndo alivyo mibao nini?
Ndo Wakuria yenyewe.
Oa baba, Kapigwa baba.
ule sio mbao, ule mbanzi.
Ndo mabaya yenyewe sasa.
Ushapigwa mwanangu.
Wewe ushakuleta Mkuria bana.
Kwanza vipi kakubali kakataa?
Akatae wapi babu, mimi nataka nichomoe misali yangu.
Nakwambia hamna kitu. Huyu majigambo ya bure hamna kitu.
Ah, kwa mwanangu koto na jilamba Ule mpenzi
Umesikia? Umesikia? Huyu hamna kitu yani. Mbonge mbanzi nimeuona Oa sikiliza.
pale. Mwanangu na kazi.
Tutakutana kesho muda kama huu sawa? Kesho mwanangu. Kesho mwanangu wewe hamna Kesho.
Wewe unaondoka? Leo dada na mibao huyu. Huyu kama sio mcheza mieleka mcheza kareti. Huyu itakuwa Mkuria kweli. Kama sio Mkuria Mmasai. Dada anakinda mabao. Yaani mpaka shavu lote nalisikia naungulia nasikia mwiku mwiku mwiku. Ila sio mimi sio kupigwa hivi ananiaibisha mimi mbele ya marafiki zangu. Haiwezekani. Nitamtafuta sasa niende huku ni shaja shanisungu. Anyway, tajuana.
Kweli wamepoteza vya kushindwa kujenga.
Wewe vipi lakini mbona unanivuta vuta hivi mwanangu, mbona utaniangusha?
Vipi hiyo vipi? Eh? Yaani wewe umekaa tu umejiachia tu. Maaskari wamezagaa kila kona wanakutafuta wewe.
Wewe unasemaje? Sasa mimi tukimbia tuondoke
Hebu tulia hapa, rudi hapa.
Nirudi wapi baba walai mwenzeni mimi si ya Mungu wangu.
Uende
Wako wapi?
Wako wapi? Ushanifuruga mimi hapa, akili yangu haini haipo sawa. Umeshaharibu ulolitaka sasa lishakuwa.
Sasa mwanangu, wewe unanivuta pale dukani, wewe pale tungegongwa na gari, unakuja hivi ungeniambia pale pale unakuja hapa. Sasa sawa, mimi natafutwa. Tuondoke basi.
Uondoke wapi?
Tukajifiche.
Tukajifiche. Umejikaza mwenyewe wakati unaharibu ulifanya peke yako. Sasa hivi eti twende tukajifiche. Sikia mamangu, nimechoka. Yaani maisha yangu yenyewe tu yananiandama. Bado na wewe pia unaniandama. Vipi mamangu eh?
Sasa wewe mwanangu, kwani wewe kukuandama mimi huo mkopo nilichukua mimi? Mimi si nimemdhamini mtu huo mkopo.
Usinivuruge, umenielewa eh? Usinivuruge. Sasa ninachokiomba mimi na wewe sasa hivi, naomba twende nyumbani ukakae ndani. Ushanivuruge sasa hivi.
Sio nyumbani, twende kwa mganga mwanangu. Mimi bila hivi mwenzako mimi nitafungwa.
Nitafungwa.
Ndani ya mtaa kuna vibweka, hatulali kutwa kuweweseka. Ndani ya mtaa
Hapo hapo. Hapo hapo uliposimama, simamia hapo hapo. Sawa? Hebu mimi nataka nikuulize jambo moja. Wewe hapa wewe una mchango gani katika nyumba yangu? Mbona umekuwa msumbufu sana sasa hivi? Eh? Wenzio wote wanalipa kodi kwa awamu. Wanalipa kodi vizuri kabisa bila ya usumbufu. Lakini nashangaa wewe toka umefika hapo umekuwa ni msumbufu. Akija mke wangu mara kesho, kesho kutwa, baadaye mtondogo. Haya mambo yameanzaje anzaje?
Ndani ya mtaa kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa kuna vibweka.
Karibu. Asante, habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Chakula kipo?
Kipo dadangu.
Kuna chakula gani?
Kuna wali na ugali.
Sawa basi niwekee wali.
Karibu ndani.
Asante.
Mambo mengi ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa kuna mambo mengi. Kweli wamepoteza vya kushindwa kujenga, ila bado wanapiga kelele ya mpaka asubuhi ya mapema. Ndani ya mtaa kila mtu anajua kuna tabu na furaha zinatembea pamoja.
Wewe unajua bei ya simenti hapa? Bei ya tofali, bei ya msumari, bei ya mchanga, bei ya bati. Sasa nisikilize. Kabla sijafanya kitu kibaya, kabla sijakujazia nzi hapa mtaani, kabla sijakudhalilisha, sawa, mimi ninachotaka ni kodi yangu tu.
Sasa baba, hiyo kuja unapiga kelele kunizalisha hapa, wapangaji zangu wote wasikie kama unanizalisha manake kitu.
Kwa sababu hutaki kulipa kodi.
Bado sijapata, naomba univumilie baba.
Nikuvumilie? Hivi hii leo ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi mimi nakuja hapa? Nimemtuma mke wangu kaja hapa. Wewe umemjibu kitu gani? Kwamba oh, mwambie anipe siku 3, sijui siku 4, wiki. Sasa nimeamua kuja mwenyewe, nataka kodi. La sivyo unaingia ndani, nyumba si ya kwangu. Natoa kitu kimoja badala ya kingine. Au mimi niongeje? Au niongee na huku ndio utanielewa?
Si vitu vya kuelewana ndugu yangu.
Ah, sema kama niongee na huku kama utanielewa.
Baba, hebu kwanza nikwambie kitu.
Hebu niache bwana. Unanishikashika nini? Mbona kama unataka kunishawishi?
Ndani ya mtaa kuna mambo mengi. Ndani ya mtaa kuna vibweka. Hatulali kutwa kuweweseka. Ndani ya mtaa, ndani ya
We vipi? Mbona unamwaga chakula changu?
We vipi bwana? Usinishikeshike mimi.
Punguza ukali basi baba.
Ukali ndio nini bwana? Mimi nataka hela.
Kwani wewe baba hivi unajijua kama wewe ni mzuri? Handsome, unajijua? Punguza basi ukali baba, tuongee.
Ukali eh?
Hivi baba unajijua kama wewe ni handsome?
Nani?
Wewe.
Eh.
Kitu kingine kinachonichanganya sasa. Hivi videvu vyako. Hapo tu. Sasa nikwambie, mimi nataka nikakulipe lako.
Ulitaka mwage cha mbwa? Kwani pumbavu nini? Kwa swali gani la kuniuliza?
Yaani unamwaga chakula changu alafu unaniambia mimi mpumbavu, si ndio?
Eh, unaamua nini?
Hawa na kwa hiyo unaniuliza mimi naamua nini, si ndio?
Eh, unaona sikuwezi hapo? Unaona niweza sana. Njoo nikuonyeshe show kwanza.
Kwa hiyo unaniuliza mimi
Ndani ya mtaa kila mtu anajua kuna tabu na furaha zinatembea pamoja.
Kwa hiyo unajikuta nani labda?
Eti najikuta nani? Wewe unaniuliza hivyo kama nani? Umenikuta nimekaa na starehe zangu, nakula katika mabanda ya vyakula. Unakuja unamwaga chakula changu, unanitoa mkuku mkuku mpaka unanileta huku majalalani, alafu unaniuliza eti mimi najikuta nani?
Hivi wewe kwanza unajivunia kwa kipi? Eh? Kwa huo uchawi ulionao? Au kinachokufanya ujivune unajivuna na nini?
Ah, hiyo hela. Ah, sasa ingia ndani unipe niondoke basi.
Hamna, tunaingia mimi na wewe.
Eh?
Eh. Tunaenda kuitoa mimi na wewe ndani.
Ah, ndani tena?
Eh.
Umo chumbani kwako?
Ah, unaogopa nini?
Ah, yani kwa maana hiyo hela unaenda kunipa chumbani?
Naenda kukulipa.
Ah, wewe ingia ndani bwana unitolee hela.
Hamna bwana baba, kuna vitu vingine yani vizuri kuliko hela. Upo?
We.
Twende bwana tukamalizane mimi na wewe. Sawa. Twende tukamalizane baba nyumba.
Eh.
Sasa hapa sikiliza.
Eh.
Chagua. Nikubebe bega hili, bega hili au nikubebe mgongoni.
Eh. Mgongoni tena?
Eh. Mimi mtoto wa Kitanga bwana.
Nakuona uvudambuka dambuka.
Basi twende tukamalizane.
Eh.
Eti mchawi. Huo uchawi ni pa wewe na familia yako.
Hivi wewe unafikiri hapa mtaani nani asiyojua kama nyewe wachawi? Nani asiyejua? Nyie ni mashetani wenye mguu mmoja.
Sasa huo uchawi, mnaonaje mkachapisha bango, mkalieka barabarani? Cha upepo mchawi, cha upepo mchawi. Amoni kama mtalipwa na mtapata faida.
Hujijui kama mchawi eh? Sasa tunachoomba, yaani vile vitu kule virudi. Sijui unaelewa? Yaani visiporudi hiyo haiishi mpaka iishe. Maana mtaa watu wanakuogopa wewe kwa sababu gani? Kwani mtoto una nini uachi? Viki mpaka leo analalamika vitu vyake hujarudisha. Alafu unasema oh, kwani mimi mchawi? Kwani mimi mchawi? Wewe hujijui kama mchawi. Sasa rudisha vitu vyake ndio utajua kama mchawi au sio mchawi. Na wewe ipo siku tutakuumbua. Subiri, utavibebelea kichwani utavirudisha pale.
Sasa hiyo siku sasa mnaokuja nyumbani kwangu kuja kunidhalilisha, kuja kuchukua hiko nilichochukua kutoka kwenu. Naombeni mje winja winja. Mje kama mlivyokuja. Na nitawapokea kama mlivyokuja. Si mnanielewa?
Sijakuelewa bado.
Mimi napanda.
Panda.
Eh?
Panda bwana.
Mimi napanda kweli.
Panda bwana.
Majirani hawaoni.
Ah, majirani wanaogopa. Yaani bwana panda.
Mimi napanda kweli.
Panda bwana, unachelewa.
Wewe bwana usiongee hivyo.
Ah.
Nani mimi napanda?
Ah, bwana panda twende.
Eh, yala, asante. Asante. Sasa wewe unajua wewe mwizi wewe. Eh?
Nimekuibia nini?
Kuanzia leo wewe ndio utakuwa unachukua kodi zote za nyumba hii yote afu unaniletea mimi.
We.
Alafu kuanzia leo sasa wewe umu usilipe tena.
Wewe. Ah, jamani, apende bwana.
Viatu nivua niache hapa.
Nakuvua bwana.
Unanivua eh? Mtoto wa kitanga wewe.
Karibuni. Nyinyi mnajikuta mbogo nyinyi. Yaani mna kazi ya kukaa huko mitaani kuniambia cha upepo mchawi, cha upepo mchawi kwa uchawi upi? Na kwa huyo Viki sijui kitu gani nimeenda kuchukua, sijui kitu gani kitu gani. Dada, njoo taratibu. Yaani ulivyonivuruga leo kunimwagia chakula changu, hujui nimelipa shilingi ngapi? Si unanielewa?
Hivi wewe kwa chakula cha 2000 mimi ndo kikanitoe nyongo? Eh? Yaani ndio hivyo. Yaani nyie familia yenu sijui lini mtaacha uchawi wenu mnaoendekeza. Yaani mnajiendekeza vibaya nyinyi. Kila siku nyinyi, kila siku nyinyi, mbona mbadiliki? Wenzenu wote wanabadilika. Kwa sababu gani nyinyi hambadiliki? Nyie itakuwa hapo kwenye damu nyie.
Mkikaa cha upepo, cha upepo, nyoko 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 nyoko.
Ndani ya mtaa, ndani ya mtaa, ndani ya mtaa.
Mganga, tumekuja hapa, mimi nina shida na mama yangu hapa. Mamangu kakopa mikopo huko, hasa anadaiwa. Kesi imeenda wapi? Serikalini. Sasa sisi tunataka hii kesi izimike yani. Yaani ikiwezekana ni anayedai, yani asahau.
Nisikilize mwanadamu, shida yake huyo imetatuliwa, ngondo yake imeisha, lakini kuna masharti utayaweza?